So AJ Farms mashamba tunatembea, tumetembea hadi kijiji gani hiki?
Hapa Bwira.
Bwira. Hapa ni Bwira ambapo ni shamba la jipya, ni shamba jipya la mama Tina Matondane, na hapa ni Muleba, Kagera.
Jipya. Tina Matondani.
Tunaona pia ndani ya shamba jipya la pasheni amefanya kilimo mseto. Hizi pasheni zimepandwa ile papo ndogo na hii pale papo ndogo ukitizama, lakini pia kuna migomba ndani yake. Hii ni fia, sio? Ni fia.
Pia.
Ni fia kama inavyoonekana kwenye shamba jirani kule. Hii ni fia, na ameanza kuandaa shamba hili takriban, nikilitazama kwa haraka ninaona kama ni ekari moja hivi.
Ni kali na
Ekari moja na robo, ambao kwa pasheni unaweza kupanda miche 1000. Shamba hili linakula miche 1000 bila shida. Ameshavuta maji yeye mama huyu akifanya mambo yake, unaona anafanya mambo yake vizuri kwa mpangilio mzuri. Unaona kaeka maji tangu tarehe 13 mwezi wa 5 2024. Kwa hiyo amejenga hapa, anavuta maji kwa ajili ya umwagiliaji hapa shambani. Ina maana ametengeneza mpango mkakati wa kuhakikisha kwamba shamba lake linakuwa ni ofisi. Yaani maji tayari shawekwa hapa, mita mpya ile pale. Naona na hapa anatumia katika shamba lake kumwagilia kilimo cha migomba. Ndani yake pia kuna pasheni. Tunaenda kuonesha pia, ameonesha kama juhudi kubwa sana kwa kina mama, lakini si bila kujali umri, unaweza ukatafuta ukajituma ukawa si tegemezi tena kwa watu wanaokuzunguka, sio kwa serikali, sio kwa ndugu, bali nawe pia ukinyanyuka. Hapa ni mama, kwangu mimi ni mama, lakini kwa kuweza kaa ni bibi, lakini unaona bado anaanzisha miradi mipya tena akipangilia mambo yake vizuri. Nimejifunza vitu vingi sana, nimefika shambani kwake tangu nyumbani kwake tangu jana. Nimejifunza nidhamu kwa kila kitu, nidhamu ya muda, nidhamu ya pesa, nidhamu ya kila kitu anachokifanya, anakifanya kwa ukamilifu. Ili shamba tayari ambalo limeandaliwa, unaona sehemu moja imewekwa manyasi tayari na sehemu nyingine anaendelea kutandaza nyasi, na amestawisha miche ya pasheni ambayo unaona kote. Na pia tuliona pia shamba lake lingine la miche ya pasheni mikubwa ambayo tayari ameshaanza kuvuna, na hapa anatarajia kupanda takriban miche 1000 kwa sababu ni ekari moja na point kadhaa. Ameshapanda sehemu kadhaa, lakini yenyewe ambayo haijashikia vizuri kama hapa naona ulikufa, sio? Hii atarejeshea, atarudishia.
Nitarejeshea.
Ehe, sawa. Kwa hiyo hii ni AJE Farms ya shamba anatembea, na naamini unaweza kuwa na swali pengine la kuuliza, usikose kuuliza chini ya video hii.
Lakini sasa kwenye kumwagilia huku maji ni ghali sana.
Ni ghali sana.
Kwa hiyo ningekuwa na umwagiliaji ule ambao ni wa kisasa zaidi, ambao ni unatumia mpira, lakini finance ya kununua
Finance, changamoto kubwa anayosemea hapa ni uendeshaji mradi. Ukiona vimelea vimeundwa, yeye anasema tayari amefunga mfumo wa maji, lakini vipi kunatokea mdau anasema namshika mkono mama yetu ya aweze kumudu kuendesha mradi wake kwa manufaa makubwa zaidi ya kwake mwenyewe, familia yake, jamii kwa ujumla. Anasema changamoto ni mtaji wa kuendeleza kile ambacho amekianza, hasa katika upande wa umwagiliaji. Shamba hili likingefungiwa drip, kwa sababu uzuri wa drip irrigation ni kwamba inatumia maji kidogo kuliko maji ya kuchota kwa ndoo na kumwagilia kwenye mimea.
tumia kidogo
Hiyo ndio kitu ambacho yeye anakiweka mbele kwa wadau mbalimbali ambao wangependa kumshika mkono kwa namna moja au nyingine, ndugu jamaa na marafiki ambao mnaona au taasisi ambazo mnaona wanaweza kumshika mkono mama huyu ambaye yuko Muleba hapa kijiji cha Bwira, hapa ni mkoa wa Kagera, unaona kata ya Ijumbi.
kata ya Ijumbi
Anaweza kumfikia kwa namba ya simu 07 56 56 97 21.
56 56 97 21, kwa sababu huku maji cubic nani ndoo 50 uniti moja shilingi 5,000.
Uniti moja. Okay, kwa kila
Sasa nikitumia ndoo ina maana kwamba nitatumika zaidi,
utatumia bajeti kubwa zaidi.
bajeti kubwa. Lakini kama drip unafungulia kila jioni
Sasa utapata nani? Sasa yanamwagilia, unafunga. Kwa hiyo anasema endapo atafunga drip hapa, matokeo atakuwa maradufu, kwa sababu pia atapunguza gharama ya matumizi kwenye bili za maji na ataongeza uzalishaji katika shamba lake la migomba.
miti hiyo naweza.
Kuwa mkulima sio tabu tena. Changamoto za mazao au mifugo sasa kwisha habari yake.
Aje Farms wamekuja na suluhisho la kudumu na sasa wanakuletea vitabu mbalimbali vya mazao na mifugo. Kama una changamoto za kilimo, vitabu hivi ndio suluhisho lako. Kukufikia ni rahisi, unaweza kuvipata kwa njia ya WhatsApp au kutumiwa popote nchini na hata nje ya nchi. Cha kufanya, wasiliana na AjeFarms leo kwa 0757757968. Bei za vitabu hivi ni ndogo sawa na bure. Nunua leo kitabu chako uunganishwe kwenye kundi la WhatsApp la zao husika.
Hatujamaliza.
Kama wewe ni mkulima, una mazao na hujui wapi utapata soko zuri la kukupa faida, wala usijali. Kama wewe ni mnunuzi wa mazao na hujui ni wapi utapata mzigo, nawe pia usikonde. Hapa kuna mkulima na pale kuna mnunuzi. Ni nani wa kuwakutanisha moja kwa moja? Ni AjeFarms. Si hivyo tu, kupitia mtandao wa AjeFarms unaweza kujua bei za zao lolote lile nchini. Cha kufanya ni wewe kuwasiliana nao kupitia WhatsApp au piga simu. Wafuate kule Instagram, Facebook na YouTube kwa jina la AjeFarms. Wote mnakaribishwa.
Jirani yake hapa wamepanda afia kama unavyotizama, na hapa yeye unaona hapa amestawisha miche ya pasheni. Imeanza kuchangamka ile pale, unaona imeanza kutoa nyuzi, ina maana huu ndio muda mwafaka ambapo unatakiwa kuandaa mfumo wa sehemu ya kutambalia, yani chanja. Unaona chanja ni za muhimu, ndio maana amesimika ule mti pale, ule mkaritusi. Nimesema miti mizuri, lakini angefanya vizuri zaidi endapo kabla kupanda huu labda angeutibu au chini tu kidogo, hata eneo la chini kwa kuwekea ile nini umeshanunua ile nini oil chafu. Kwa hiyo atakuja na mwagia oil chafu pale chini kuhakikisha kwamba una mti wako huu mkali. Huu ndio mti sahihi kwa wale ambao mnafanya kilimo cha pasheni. Miti ya namna hii, hii ni mirunda hii, unaona mirunda ya mikaritusi eucalyptus hii hapa ndio itakupa matokeo makubwa, kwa sababu ni imara, haishambuliwi kwa wepesi na wadudu, lakini pia utaitibu kwa kutumia oili chafu. Ile pale pasheni ile, unaona imeanza kutambaa kabisa, imechangamka, imeanza kuleta
Lakini fungus kashaji.
fungus ni changamoto moja hapo ambao tunakuja kudhibiti, na tumeshaonesha katika video zilizopita namna ya kudhibiti magonjwa. Magonjwa hawezi kutuzuia, au wezi au wadudu hawezi kutuzuia, kwa sababu wao hawana akili kama mwanadamu. Mwanadamu ameenda mpaka mwezini. Mwanadamu sijaona kama fungus anaweza kaenda mwezini. Fungus ana akili ya kwenda mwezini. Okay, kwa hiyo ni kawaida miche naona tumeweza kutoka vizuri, tunamshukuru Mungu. Ile pale. Wow. Naona ilivyopendeza ile pale. Hadi raha. Unaona hadi raha. Hapa mama anategemea pesa, kupiga pesa hii. Unaona hii hapo, unaona. Hela inakuja hiyo. Hela inakuja hii. Umeona? Ikianza kutambaa hivi ujue, yani hapa huu mwezi wa 8, mwezi wa 9, 10 tayari umama hapo utakuta miche hii ishaanza kumpa matunda tayari. Ile pale, unaona?
Hapa
Safi. Hapa pale ina maana palipandwa mwanzoni, sio? Palipandwa mwanzoni na panaendelea kufanya vizuri ninavyoona kila mahali. Kwa hiyo yote hapa inapandwa mwanzoni na imeanza kutambaa. Naona ameshaweka mikakati ya kutengeneza hizo mirunda hiyo ya kuhakikisha kwamba ndipo atafunga nyaya ama hizo kamba kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaweza kufikia malengo ya kuvuna pasheni. Kilimo cha pasheni ni dili Tanzania. Unaona, ni watu ambapo hawajatizama. Watu wameangazia nyanya tu peke yake, lakini wameangazia tikiti tu peke yake, lakini wamesahau kuna mahali pengine man maker. Unaona, wamesahau huyu man maker pasheni, kwa sababu mti wa pasheni shamba hili litadumu almost miaka 3, 5 mpaka 7, kutokana na wewe, kulingana na wewe unatunza namna gani. Hii hapo anazidi kutembea mama yetu akituonesha kwamba shamba lake ni la mfano. Hakika itakuwa la mfano kwa sababu ameanza vizuri. Na amekuwa smart, amekuwa mtafiti. Imeweza kutoa maua. Wow. Hili hapa inaweza kutoa maua. Unaona? Chini tukiwa chini kabisa imeweza kutoa maua. Safi. Raha iliyoje. Kwa hiyo hapa mambo mazuri. Unaona hii ni AjeFarms mashamba yanayotembea, bado tunatembea na suluhu. Tumemfikia mama, tukikuta changamoto na Januari anapata ndizi. Januari hapa anapata ndizi. Lakini hapa mwezi wa 8, wa 9, wa 10 anapata pasheni kwa sababu tayari zimeanza kufanya nini? Kupamba. Hizi zote hapa zimetengeneza fundo tayari. Tengeneza fundo tayari na zimeanza kutambaa. Kwa hiyo hapa mtu akikwambia kilimo kinalipa, Ina maana hii. Lakini kina gharama ndugu yangu, usione vyaelea vimeundwa sio kama nini. Hapo ukileta mtu apalilie pesa, ukileta mtu apande pesa, lakini mtaka cha uvunguni, mtaka cha uvunguni sharti ainame.
Wow, imekata.
Mdudu
Halafu kakata pale penye ua.
penye ua ita nani wadudu unapuliza tapuliza dawa. Hapa anatuonesha namna shamba lake lilivyo kwa ujumla, ni hivyo ambavyo tumekuonesha.
Ona hiyo.
Hii hapa imechangamka zaidi hadi raha.
Yaani
Umeona hii hapa, unaona matandazo shawekwa, mtunda ule pale umeshaanza kunani, umeweza kutengeneza mafundo, unaona umeweza kutaka kutambaa, na hapa tayari kushatengenezwa fito ya kutambalia, na hapa shamba linaandaliwa. Huyu mama Matondane huyu hapa mwenyewe, unaona smiling all the time. Huyu hapa mama mjasiriamali ambaye yani ameleta historia tofauti, ama atakuwa mama wa mfano nafikiri Tanzania. Nafikiri kuna mama wanathubutu, lakini naye huyu siwezi kumsahau. Tumeona kwa kuona si mwanasiasa, si mtu wa kuzungumza maneno. Yeye ni mtu wa vitendo. Ametuonesha kwamba inaweza. Mama wa mfano huyu hapa.
mke wa mama mzee Matondane.
Mke ama wa baba mzee Matondane. Okay. Tumepiga naye story sana kuhusiana na mambo mengi, lakini naamini ukifika hapa mwezi mwaka kesho, ukifika hapa mwaka kesho, panapendeza safi. Unaona? Hadi raha haya. Ndio uzuri wa kilimo. Kilimo kwanza kinakupa chenyewe, kinakupa faraja tu, kinakupa faraja kwa kukaa tu shambani kuangalia mimea inavyostawi, inavyonawili, unaona? Na haitoshi unapata pesa. Unaona? Kwa hiyo ni mahali na tabasamu juu. Sasa yule ambaye amejifungia huko mjini kati Dar es Salaam kwa watoto, hataki kutoka watoto, amekuwa mama, bibi yuko hapo, bibi yuko hapo, kila kitu analetewa. Huyu sio mama Matondane wa namna hii. Huyu anachapa kazi huyu hapa. Yeah, huyu hapa anachapa kazi.
Mengi sana.